Ya Rabbi ya Allah ya Malak al-Mulk ya Allah bi'izzatika wa jalalika. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na ndugu zangu mliohudhuria mnaotizama, awali ya yote, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kuzitajia swala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, lakini pia na kuwashukuru kaka zangu, dada zangu, waandishi wa habari, mmetoka mbali, mmeachia kwenu, mmeweza kunikimbilia mlipoona tangazo langu kwamba nahitaji niseme sasa na waandishi wa habari mambo machache. Nilitakiwa niwahi on time, lakini nimechelewa kwa sababu ambazo zilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Nilikuwa na watu nawafanyia dua, nilikuwa na mialiko mbalimbali, lakini mtanisamehe katika hilo. Ningelipendelea nilisema hilo kabla ya kusema lolote, na matumaini makubwa dunia na nyie mliokuwa hapa kabisa ambao mnapata haya moja kwa moja live, mnatamani kusikia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mume na kiboko ya majini na wachawi wote, na kwenda kusema nini. Haya, mwamba huyu hapa sasa. Inshallah, ndugu zangu mliokuja hapa, nimekuiteni, nataka tuseme dakika chache. Mambo haya na yachukuliwe namna yalivyo, basi na kukata kipande wala kuunganisha na lile, kama ambavyo ashatangulia kusema baba yangu mlezi, shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye ana ulimi wa kuniamuru lolote, Sheikh Habibu Osman Mazinge, ambaye hata kwa namna nilivyokaa naye toka amenilea na kaa pale nyumbani, mpaka baadhi ya watu wasema kwamba Sheikh Mazinge ni baba yangu wa kunizaa. La, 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 Sheikh Mazinge ni mwalimu wangu, tumetembea siku nyingi sana, tumefanya dawa ya ulinganiaji wa watu, wa kuwaombea watu dua pale ambapo Allah Jalla fiula aliponijalia. Kwanza kabisa nahitaji nikwambie kwamba Allah akitujalia ndani ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 10 2024 nitakuwa na maulidi ya kumswalia, ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maulidi hayo nakusudia pia tutakuwa tuna dua kubwa ya kumwombea rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Siku hiyo tuna umuhimu sana wa kumwombea rais wetu na kuiombea nchi yetu. Allah Jalla fiula aendeleze kuidumisha amani katika nchi yetu hii ya Tanzania. Maulidi hayo nitayafanya kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 7 watu wanaondoka, na siku hiyo chakula kitakuwa ni kingi, na nimekusudia pia tutachinja ng'ombe 60 na mbuzi 70. Narejea, tutachinja mbuzi wengi sana na ng'ombe wengi sana. Hawa kama ni sadaka. Sadaka tutatoa hivi vichinjo, watu watakula, pia watu watabeba. Na haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia tuswali kwa ajili yake na tuchinje kwa ajili yake Mwenyezi Mungu. Na katika kuchinja kuna siri kubwa sana. Wengi wanajua kwamba unapokwenda kuchinja unakwenda kufanya matambiko, unakwenda kufanya makafara. Hapana. Vichinjo vyovyote unavyovichinja kwa ajili ya Allah, hata dua zinaharakisha sana kujibiwa na Mwenyezi Mungu pale unapochinja. Na unapochinja ni sababu ya mambo, una mazongo, una shida, una mikosi, una maradhi, yale maradhi yako ukayanuizia kwa kuambatanisha na sadaka ya kuchinja. Ndio maana hata leo matajiri wengi sana wanachinja. Ndio maana kuna watu wengi leo wanachinja. Katika kuchinja leo watu wengi wanasema kwamba walivyonukuu vibaya, wanajua kwamba wanaposikia mtu katoa kafara basi ni swala ambalo kabisa ni swala ambalo liko kinyume na maadili ya Uislamu au liko kinyume na mafundisho ya maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuelekeza. Hapana, nachokusudia kusema kwamba vichinjo vyote vinavyochinjwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo ng'ombe watakaochinjwa na mbuzi watakaochinjwa siku hiyo ya tarehe 27 siku ya Jumapili ya wiki ijayo ya mwezi huu wa 10 2024. Lakini pia nimekuwa ni mwenye kuulizwa sana, kama ambavyo washatangulia masheikh kunielezea japo kimuktasari. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, unifahamu mimi ni nani? Mimi Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri wengi sana mnanijua toka nikiwa mdogo mpaka nafikia katika nchi hii. Niliotoka katika ukoo wa Kiislamu, Katika baba Muislamu na mama ni Muislamu, na nimeanza kufanya dua hizi kuwaombea watu nikiwa na umri wa mwaka mmoja na nusu mpaka leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniweka mimi hapa. Na katika kuwaombea watu mimi ni sababu. Mimi sina uwezo wa aina yoyote wa kufanya isipokuwa mimi ni sababu, wala mimi ninaweza kufanya hatua Mwenyezi Mungu akapanga upone au usipone. Mimi ni sababu, mfanyaji wa yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi hapa tiba zangu natibu kutumia maji, natibu kutumia maji pamoja na mafuta. Haya maji siyo maji ya upako. Haya maji nimeyaita maul fathul jasad. Narejea, haya maji yanaitwa maul fathul jasad. Hii fathul jasad ni maji ya kufungua. Kuna watu wamefungwa, wana masongo ya kichawi, wana masongo ya kishirikina, wamefungwa hali zao, riski zao, ndoa zao, kazi zao, biashara zao, kizazi kimekuwa cha shida, mpaka fahamu kwa watoto. Kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, yale matatizo yao waliokuwa nayo mpaka imefikia pahala watu wanarutadi Sheikh Mazinge kwa sababu ya ugonjwa. Yaani mtu anarutadi kwa presha ambayo imemhangaisha. Kuna maradhi ambayo ni ya kawaida na maradhi ambayo sio ya kawaida. Maradhi ambayo unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa bwana, wewe hakuna chochote unachokiumwa, lakini ukikaa unasikia vitu vinaondoka vinatembea katika mwili wako. Haya maradhi ambayo hayawezi kuonekana hospitalini, haya maradhi ambayo hayatibiki hospitalini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa kibali chake. Amenipa kibali chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa mamlaka. Nini? Mwenyezi Mungu amenichagua. Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye na umpa amtakaye na umnyima amtakaye. Mwenyezi Mungu amenijalia waliokuwa na matatizo ni kuwasemea maneno tu, pona, na wanapona kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Narejea, waliokuwa na maradhi, waliokuwa na shida, nikiwatamkia pona, basi wanapona kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wote ambao bado wako na shida, bado wako na maradhi, wasisite kunitafuta. Nafanya dua, lakini pia nafanya makongamano. Makongamano hayo ni kila mkoa, ni kila mtaa, ni kila wilaya. Wenda mtaani kwako hatujaja, au wenda katika wilaya yako hatujaja, au katika mkoa wako hatujaja, lakini nakwambia kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Yani wakati wa Mwenyezi Mungu, time ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikifika, basi tutakuja katika mkoa wako, tutakuja katika wilaya yako. Yako mambo ambayo najua utaendelea kujiuliza, huyu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni nani? Kaibuka katoka wapi? Kwa wapi? Jamaa, mimi subhanallah, haya maswali yote na siku ya leo nipo tayari kuweza kuyajibu maswali haya. Nitaruhusu maswali. Una lolote ambalo unahitaji kuniuliza, unahitaji kulijua kwa mimi, waandishi wa habari, na nafurahika sana mmekuja kwa wingi sana hapa. Na maneno, ujue unapokuwa una shida, unaumwa au uko na tatizo lolote, wewe ndiyo unayekuwa unajua ukubwa wa lile tatizo linalokutatiza. Wasije wakaibuka watu wanaanza kusema bwana yule Sharif Firdaus Al-Qadri yuko kadhaa wa kadhaa wa kadha. Na mimi pia nimekuwa sina kinywa, namna nilivyolelewa na mashehe zangu na walimu wangu na wazee wangu, sina kinywa cha kuwajibu mashehe, hata kama ameteleza vipi, sina kinywa hicho cha kumjibu shekhe wa aina yoyote, sababu sote ni watu wa dawa, na mimi sipo katika ushindani. Sure I tell you, siko katika ushindani. Mimi yoyote yale ninayoyafanya nayafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifanyi kwa ajili ya kumuonesha mtu kwamba, kuonesha kwamba umwamba wangu katika tiba. Na nikisema hapa nafanya tiba, nafanya mambo ya kuweza kuwaombea watu dua, ya kuwaponya watu. Sijui kama kutakuwa kuna mtu wa aina yote ambaye atakayeweza kuja mbele yangu. Haya maneno ninayasema, na ninasema kwamba hata watu wanasema wewe unajiita mume wa wachawi. Hii mume wa wachawi iko namna gani vipi? Mimi kujiita mume wa wachawi, wachawi wote na waweza, hakuna mwanga, hakuna mshirikina, hamna jini wa aina yoyote, hamna sijui mganga mganguzi wa aina yoyote anayeweza kuniroga. Na kama kuna mtu anaweza kuniroga basi aje. Hakuna sehemu yoyote ambapo kuna sifika uchawi mimi nikashindwa kufika. Naambie bwana, mtaa fulani, kijiji fulani, sehemu fulani. Wachawi ni watu wabaya sana.
Wachawi ni watu wabaya sana, na mimi nimeyaweka maisha yangu, nimeutoa muda wangu na mambo sana ya kufanya, lakini najitoa muda wangu, natoa fursa zangu na natoa mali zangu kwenda kuweza kuwasaidia watu. Watu wamekwamishwa na wanga ni katika watu ambao mimi kila ninapopata fursa ya kusema na waombea dua wanga wasimalize hata hii 2024 wasimalize. Wachawi ni watu wabaya sana. Tena mchawi mbaya sana ni yule mchawi ambaye utakuta mchawi huyu unakaa naye nyumba moja, mchawi huyu ni ndugu yako wa karibu, mchawi huyu. Na kuna wachawi ambao wameshindikana kabisa. Wachawi hao tena utamkuta mtu ana kilemba kikubwa, ana joo kubwa sana, kumbe mchawi nyumbani kwake anafuga misukule. Sasa mimi hawa watu nadili nao, wachawi wa aina yote, mwanga wa aina yote, akija mbele yangu basi tunasema anakuwa amekutana na cha moto. Na sasa basi, na leo natoa neno kwamba wakati sasa umefika sasa wa kuweza kuyadhihirisha, ya kuweza kuyafanya, ya kuweza kuambia walimwengu, kuiambia dunia, kuambia watu siri gani ambayo mimi naifanya baina yangu mimi na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuweza kuwasemeza watu, kuambiwa pawa yangu ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maradhi, mitihani, shida, mikosi, uliyeteseka kwa muda mrefu, na kuambia soroga ni kwamba wakati wa Mwenyezi Mungu ndiyo wakati sahihi. Jiandaeni sasa kuweza kushuhudia matukio makubwa zaidi, kuweza kuwashuhudia watu wakipona, na maji haya mtaendelea kuyatoa. Hatotoka mtu wa aina yoyote akaweza kuzuia, sijui usitoe maji. Sasa unataka tutoe kitu cha aina gani wewe? Unataka tutoe kitu cha aina gani? Maji yataendelewa kutolewa, watu wataendelewa kunywa maji, watu wataendelea kumwagiwa maji haya, watu wataendelewa kupewa mafuta. Na mimi sina mafuta ya upako. Kwanza hakuna mtu unaitwa upako, wala hakuna kitabu kilichoandikwa kitabu cha kusomesha upako, tuelewane. Wala hamna maji ya upako wala mafuta ya upako. Haya ni maji, na maji kama maji, achilia mbali hata kuyasomea hizo Yasin au Ra'd au Suratul Jin au Suratul Waqia. La la la. Haya maji kama maji, hata nyumbani kwako ukichukua maji ya mvua haya ukasema na yanywa, nina maradhi ya aina yoyote, basi maradhi yanaondoka. Haya maji ya mvua, ukichukua maji ya mvua hayo ukayaweka hata ile chumvi ya mawe ukaenda kumwaga pale, kama media mbalimbali hapo, kwamba anachukua maji yangu haya na kwenda kuyamwaga katika media fulani pale, pale Wasafi au Global au wapi pale au na kwenda kuyamwaga maji hayo yale ya mvua ambayo ndani ya maji hayo kuna chumvi ya mawe, ile studio lazima iame pale. Sure I tell you. Kama hujui njoo tukuoneshe. Kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevile vipo hapa duniani ameifanya kwamba kuwa ni msaada. Usije ukasikia mtu haya ni maneno ya mitandao. Sasa maswali na sitofahamu imekuwa nyingi sana. Sharifu bwana, unatoa upako, unajifananisha na wenzetu wa upande wa pili. Na mimi pia binafsi sina desturi namna nilivyolelewa ya kuwatajataja watu majina. Lakini ukishoboka ukija vibaya, basi lazima tukuseme. Takwambia, lakini sina kinywa hicho cha kusema sema watu kwa kuwataja majina, na mimi sibagui. Mimi ni shekh wa watu wote. Hata toke nani, hamna mtu wa kunipinga. Mimi ni shekhe wa watu wote. Mtu akija hapa simulizi wewe baba dini gani, dada dini gani, la la la. Akija hapa Muislamu ataombewa, akija hapa ambaye sio Muislamu ataombewa, akija hapa sijui mshia ataombewa, akija hapa ibadi ataombewa, akija hapa Romani ataombewa, akija Msabato ataombewa. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenileta na amenituma kuja kuwasaidia watu wote wale waliokuwa na shida na maradhi na mitihani mbalimbali. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutaweza kuiteni hata na tena tena tutaweza kusema inshallah. Kwa muda huu pia inshallah nitaruhusu maswali, meneja wangu kwa kuwa yupo hapa, swali lolote ambalo unaona kwamba shikilivu hili nimuulize, basi niko tayari inshallah kuweza kulijibu swali hilo inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alikuwa akitumia staili gani? Jibu alafu na
Okay. Nimeuliza swali nilipokuwa mdogo nafanya dua, nilikuwa na watibu watu kwa namna gani? Nilikuwa nikiwashika watu vichwa na kuwasemea maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kupona pale pale.
Swali lingine. Naam, karibu.
Naitwa Muhidin Dualaika tokea Adelif TV. Swali langu ni kwamba Hayo maji yashakuwa maneno mengi sasa, hayo maji na mafuta, kutokana na labda mfananisho na upande wa pili. Sasa ni kitu gani ambacho hasa waweza ukatarabaisha wanasema hivyo kwamba kuna utofauti kati ya maji haya na mafuta haya, tofauti na upande wa pili uko hivyo?
Okay, swali zuri sana kwamba maji haya na maji ya upande wa pili. Upande wa pili watu gani? Yes, upande wa pili.
Dini ya Kikristo.
Wale ambao wanaotoa upako. Sawa, swali zuri sana. Mimi maji yangu haya nasema kwamba ni zaidi ya upako. Chukueni hivi. Maji yangu haya ambayo yanakuwa ni sababu ya watu kuweza kunywa kuondoka maradhi mbalimbali ni zaidi ya upako. Maji yangu haya nathubutu kuyasema maneno hayo kwamba maji haya ni zaidi ya upako. Mimi maji haya nayaombea kwa jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siyaombei maji haya kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Maji yangu haya nayaombea kwa yule ambaye aliyokuwepo, aliyoumba uwepo, aliyoumba uwepo na alikuwepo kabla ya kuumba uwepo. Nayaombea kwa yule asiyezaa na wala asiyezaliwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tofauti nini? Okay, swali.
Karibu.
Naitwa Justin Peter, kampuni ya Umetuita, tunashukuru, tumepokea mialiko na vilevile kutangaza ni nini kinachofanyika kutoka kwa Sheikh Sharif. Katika kuzungumza umesema kuna dua ambazo unatoa kila siku. Sasa tulikuwa tunataka tuiweke hiyo taarifa vizuri. Hiyo dua inatolewa kwa muda gani na kuna utaratibu upi ambao unafanyika ili kuweza kupata dua?
Unajua Jumapili imeshindia.
Ndugu waandishi wa habari, swali nililoulizwa ni swali zuri sana. Mimi natoa dua kwa utaratibu upi na ni siku gani? Chukua hiyo. Nafanya dua pia, nakuwa na wasaidizi wangu. Wasaidizi wangu hawa wanatangulia kabla ya mimi kuingia. Wanapotangulia wanafanya visomo vya ruqya. Ninao mahafidhul Qur'ani ambao wamehifadhi Qur'ani, ambao Qur'ani ni shifaa kule kuisoma, maradhi matatizo yanaondoka. Na nimeweka utaratibu huo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Siku ya Jumapili, yani kila siku ya Jumapili iendayo kwa Mwenyezi Mungu, kuanzia majira ya saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 7 nakuwa na dua. Hiyo dua, swali zuri sana. Hiyo dua nawafanyia watu wote, wanakuwa wakina baba na wakina mama. Mmesikia, mmenielewa vizuri hapo? Wengi wanakuwa ni wakina mama na wakina baba siku ya Jumapili. Dua hiyo nakuwa naiambatanisha na ugawaji wa chai dawa. Chai dawa hiyo ni katika chai ambayo sio chai hii ambayo mnanunua kwa mmantilie, wala sio chai ambayo mnakunywa kwa wake zenu, wala sio chai ambayo mnakunywa katika mahoteli makubwa na madogo. Hii ni chai ambayo ndani ya chai dawa hii nimeweka miti maalum, miti mbalimbali ambayo miti hiyo inakuwa ni sababu, inajieleza, inakuwa ni sababu ya dawa ya chai dawa hiyo ukinywa kwa nia ya kupona una maradhi ya aina yote, hata kama ni mjamzito anaruhusiwa kunywa chai dawa hiyo ambayo naitoa bure. Wewe unayekuja kwangu hapa Jumapili, njoo na kikombe, na nimeweka utaratibu huu wa kuweza kuwagawia watu bure, hata mkija mkaweza kuwahoji watu, hili nalitoa bure pasina malipo ya.